Zahara aliketi kitandani. Taa ya simu pekee ndiyo ilikuwa mwanga chumbani. Video ile ilikuwa bado wazi, sekunde 47. Lakini sekunde hizo zilikuwa na nguvu ya kubomoa miaka ya ndoto. Aliirudia mara tatu. Mara ya nne aliifunga. Wanataka nini hasa? Aliuliza kivuli chake kwenye kioo. Kichwa chake kilikuwa kizito. Moyo wake ulikuwa umechoka kupigwa bila kupumzika. Aisha aligonga mlango. Zahara, naomba niongee na wewe. Zahara hakujibu mara moja. Ndani yake kulikuwa na vita kati ya rafiki na msaliti, kati ya kumwamini na kujilinda. Ingiza, alisema hatimaye. Aisha aliingia pole pole. Uso wake haukuwa na makeup. Macho yake yalikuwa mekundu kama mtu aliyelia kwa muda mrefu. Kuna kitu nakificha, Aisha alisema ghafla. Maneno hayo yalikatiza hewa kama kisu. Video ile, Aisha alishusha pumzi. Sikuiweka mimi. Zahara hakusema chochote. Alingoja. Lakini nilijua kuna mtu anarekodi, Aisha aliendelea. Nilijua na sikukwambia. Kichwa cha Zahara kilianza kuuma. Kwa nini? Aliuliza kwa sauti iliyodhibitiwa. Aisha alilia. Kwa sababu nilikuwa na wivu, alisema. Kila kitu kilikuwa kinakufuata wewe. Wanaume, attention, fursa, na mimi nilikuwa kivuli chako. Maneno hayo yalimgonga Zahara vibaya kuliko matusi ya mtandaoni. Kwa hiyo uliniuza? Zahara aliuliza taratibu. Hapana, Aisha alipaza sauti. Lakini sikukuzuia kuanguka. Ukimya mzito ukaingia. Urafiki wao ulivunjika bila kelele. Saa 4 usiku, Zahara alipokea location. Beach Road, parking ya zamani. Alivaa hudi jeusi, akafunga nywele. Hakuwa Zahara wa Instagram. Alikuwa msichana aliyekuwa anapigania kuishi. Alipofika, gari jeusi lilikuwa limesimama. Dirisha lilishuka. Mwanamume mwenye suti safi alimtazama. Hujachelewa, alisema. Niambie unataka nini? Zahara alisema bila kupoteza muda. Mwanamume alitabasamu. Ukimya wako, uwepo wako na utii. Kwa bei gani? Zahara aliuliza. Tutafuta video zote, alisema. Tutakupa maisha ambayo hutahitaji kulia tena. Zahara alicheka kwa uchungu. Na roho yangu? Aliuliza. Mwanamume alinyamaza kwa sekunde chache. Hiyo ndiyo gharama ambayo hakuna mtu anayeepuka. Kabla hajajibu chochote, simu yake iliita. Malik. Usifanye, alisema bila salamu. Na kujua Zahara, ukikubali hautakuwa wewe tena. Na nikikataa? Zahara aliuliza kwa sauti iliyovunjika. Nitaharibiwa. Malik alishusha sauti. Wakati mwingine, Zahara, kuharibika mbele ya watu ndiyo njia pekee ya kuokoa nafsi. Zahara alifumba macho. Kwa mara ya kwanza alitamani mtu amchagulie. Akiwa peke yake, Zahara alirudi hostel. Aliandika kwenye daftari lake zamani, nilikuja mjini kutafuta ndoto. Mji ukanipa vioo. Nikaona uzuri wangu, kisha udhaifu wangu. Aliweka kalamu chini. Labda sihitaji kuokolewa, alijisemea. Labda nahitaji kubadilika. Lakini swali lilikuwa, kubadilika kuwa nani? Asubuhi ilipofika, Zahara alifungua Instagram. Akapost story moja tu. Hakuna maelezo, hakuna apology. Ni picha yake akiwa hana makeup, macho yamechoka, Lakini yamesimama imara. Chini akaandika, mji uliniona vibaya, lakini bado niko hapa. Dakika 10 baadaye, simu yake iliita. Yule mwanamume wa gari jeusi. Umeanza vita? Alisema. Zahara alitazama nje ya dirisha, jua likichomoza juu ya majengo ya mji. Ndiyo, akajibu kwa utulivu. Na safari hii sitacheza kwa sheria zenu. Mwisho katika sehemu ya nne. Sehemu inayofuata, Zahara anaanza kubadilika toka mhanga kwenda tisho. Lakini mji haupendi watu wanaoinuka bila ruhusa.